Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again nimerudi on air. So mwambie rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako kwa Middlesimba muda huu yuko on air. Asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuwa happen this time. Bane, unajua haya maneno nimekuwa nikiyasikia sana mtaani na mitandaoni pia. Kuna baadhi ya watu wachache waga wanadai kwamba sijui Diamond Platnumz wanatumia nguvu za kishetani au shirikina au ndele ili kufanikisha maisha yake. That's why ana mvuto, sijui watu wanampenda design hiyo, akitoa ngoma lazima iwe hit na vitu kama hivyo. Nimekuwa nikisikia hayo maneno mitaani na mitandaoni pia kwa baadhi ya watu ambao fikra zao huenda wamezihamishia huko. Lakini huyu jamaa amewahi kuzungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya apate mafanikio au atoke kwenye hali aliyokuwa nayo before and right now ni Diamond huyu ambaye ukikutana naye mtaani au sehemu chochochocho huko unaweza ukajikuta umezimia. Usiamini kama umeonana na Diamond Platnumz wakati before kipindi anakaa kule Tandale, ulikuwa ukutana naye akikupush kidogo unaweza kumzabua hata kofi. So kuna baadhi ya watu wanaisigi labda ni ndele ametumia, that's why amefanikiwa kiasi hicho, lakini yeye aliwahi kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya afike hapo alipo ni kufanya kazi kwa bidii. Lakini sio tu kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu watu wengi sana wanafanya kazi, lakini ukiwa mtu ambaye unapenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yako yote, yani kumwomba Mwenyezi Mungu, basi tegemea makubwa kutoka kwake, kwani yeye ndiye anayegawa riziki na riziki ni mafungu saba. Usione leo Diamond amefanikiwa basi na ukataka muda huo ufanikiwe. No, fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu wako, toa sadaka sana, naamini utafanikiwa. Muda wako ukifika utafanikiwa. Sema amen au amin. Hapo ni kwa ndugu zangu Waislamu pamoja na Wakristo. Leo hii Diamond Platnumz ametuonyesha siri ya mafanikio yake kwa vitendo, sio kwa maneno tena, kwa sababu kila siku amekuwa akiongea tu maneno, lakini leo hii ametuonyesha kwa vitendo. Hii ni baada ya kuzindua msikiti aliojenga maeneo ya Ujiji mkoani Kigoma. Hizo ndo baraka zenyewe. Sasa usifikiri watu wanavyokuambia toa sadaka ukafikiri ni kwenda tu pale kanisani na kudumbukiza ile shilingi 500 buku kwenye kapu la sadaka au msikitini. Sadaka ambazo tunaziongelea hapa zile pia ni sadaka, lakini kuwasaidia wenzako wenye shida, kuwasaidia watu wasiojiweza, hizo ndo sadaka zenyewe. Diamond Platnumz kujenga misikiti kama hivi, kujenga makanisa, hizo ndo sadaka zenyewe. Usifikiri sadaka ni kwenda kudumbukiza 100 200 basi unahisi umeshamaliza mchezo tayari. No. Au kwa hapa tumuite Nasib Abdul Juma, amezindua msikiti aliochangia kujenga hapa maeneo ya Ujiji mkoani Kigoma unaoitwa Masjidi Al Aziz. I don't know kama nimesoma vizuri jamani, kwa sababu mimi sio Mwarabu, so mtaniwia radhi kama nimekosea kusoma hilo jina la Kiarabu, mtaniwia radhi. Huo ndo msikiti ambao ameuzindua leo hii maeneo haya ya Ujiji mkoani Kigoma. Mbali na msikiti pia amezindua madrasa haya haya maeneo ya Ujiji mkoani Kigoma. Just assume mtu anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, anatoa sadaka, anafanya kazi kwa bidii halali, anachije kufanikiwa mtu kama huyo? Alafu mwisho wa siku kuna mtu anakuja kusema bana yule jamani Freemason. Ebane, Freemason wenyewe sasa ndo huo. Kama ulikuwa ufahamu Freemason uko wapi, ndo huo. Unajua baby, ngoja nikujuze tu kama ulikuwa ufahamu, binadamu wengi sana according to dini ambayo mimi naifahamu inasema kwamba binadamu sisi ni wadhambi nature, yani nature yetu ni wadhambi. That's why tunashauriwa kuomba toba au kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe ule msamaha, kwa sababu sisi tunaweza kujikuta tunafanya makosa au dhambi pasipo hata kutegemea. Saa nyingine unafanya dhambi bila hata kutegemea kabisa, hata kifikra tu unaweza kujikuta unafanya dhambi. So tusijaji kazi yake kwa sababu sijui ni ya mziki basi ndo awe mbali na Mwenyezi Mungu. No, hata kama anafanya mziki, kuna watu wanafanya kazi ambazo sio rafiki sana kwenye mambo ya kidini, lakini still bado wanaomba sana kwa bidii, wanamtegemea Mwenyezi Mungu na wanafanikiwa kwenye mambo yao ambayo wanayafanya. So Diamond Platnumz pia ni moja kati ya watu. Siri kubwa ya mafanikio ya Diamond ni kufanya kazi kwa bidii, lakini mbali na kufanya kazi kwa bidii pia ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa mambo haya ambayo anayafanya. Ni dhahiri kwamba anastahili kufanikiwa, na hili liwe funzo kwetu sisi wengine ambao tulikuwa tunadhani kwamba pengine hatuwezi kufanikiwa bila sijui kutumia ndele, sijui bila kutumia nini. No, Diamond anazidi kutuonyesha kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu na ukafanya kazi kwa bidii, basi hatokuacha hivi hivi, lazima utafanikiwa. Kitu cha muhimu tu ni kuwa na subira. Kila mtu ana muda wake wa kufanikiwa.
Usitake muda ambao umefanikiwa Athmani basi na wewe ufanikiwa hapo hapo. Hicho ndio kitu ambacho huwa kinatuponza. Fanya kazi kwa bidii, sali sana, then tegemee Mwenyezi Mungu. Ebane, naomba nikuache hapo ukitazama baadhi ya video ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akisomewa dua na mashehe kwenye msikiti huo, then mimi nitarudi. Jina langu naitwa Middlesimba.
Kitendo kinachofuata tutamuomba imamu wa msikiti huu awe hapa, alafu tunamuomba mheshimiwa atapewa funguo naye atampa shekhe wa mkoa, kisha shekhe wa mkoa atampa imamu, kumwambia bwana, sasa wewe utaendesha. Naam, asante sana, asante sana. Naam, ewa
Hii sadaka yangu kwa ajili ya msikiti huu naomba.
hii sadaka iliyotolewa na Shekhe Mheshimiwa Nasibu Abdallah bin Abdallah Abdul Nasibu Abdallah Nasibu Abdul kwa jina maarufu Diamond. Asante sana, ametoa sadaka yake kwa sababu pamoja na kuwa yeye na yeye ni Muislamu, sawa, akaona afanye kazi za Uislamu. Tunakushukuru sana. Baada ya maelezo hayo, sasa nadhani ni wakati sasa ni dua, ambayo dua hiyo itaongozwa na kitabu kipo. Kitabu kiko hapo. Naam. Sasa dua inasomwa na Sheikh Qais Jumaa, ndio anaanza kufungua dimba. Sheikh, karibu.
الفاتحة. السماوات مولاه ويا طيب الأسماء يا من هو الله، ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو. تبارك يا من يعلم السر غيبه، ومن يعفو عن عبد ترادف أمره، ومن يغفر العاصي إن ساء عيبه. فما كان من رب فإنك ربه، وما كان من مولى فإنك مولاه. هي العروة الوثقى تنيل ولاية في ذي رغبة فيها وطول حماية، بها تنهل الرحمن طوعا هداية. مباركة من يسأل الله حاجته بها فليقض خير استجاب لدعواه.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.